Moja kwa moja basi katika kona ya michezo uko nami Sunday Shomari. Na siku moja baada ya timu ya Barcelona kurudia tena msimamo wake kwamba haitawezesha uhamisho wa mchezaji maarufu Lionel Messi, baba yake Messi ambaye pia ni wakala wake hakuweza kufuta uwezekano wa mchezaji huyo kubaki katika timu hiyo. Messi aliambia Barcelona wiki iliyopita kuwa anatumia kipengele katika mkataba wake kuondoka katika timu hiyo mwishoni mwa msimu bila malipo, lakini timu hiyo ikidai kuwa muda wa kipengele hicho ulishamalizika tangu mwezi Juni. Barcelona inataka Messi abaki mwisho wa mkataba wake Juni 2021, lakini wawakilishi wake wanadai kuwa kipengele hicho kingeweza kutumika kutokana na msimu uliovurugika kwa sababu ya janga la corona. Kipengele cha kununua mkataba wa Messi ni euro milioni 700 na timu hiyo inasema imempa ofa ya kuongeza mkataba wake kwa miaka miwili hadi msimu 2022 hadi 2023 na kwamba ingependa kumshawishi mchezaji huyo amalize uchezaji wake soka na timu hiyo ambayo alianza nayo karibu miaka 20 iliyopita. Na basi tugeukie katika fainali za ligi ya mpira wa kikapu NBA hapa Marekani. Mabingwa watetezi Toronto Raptors walihitaji kikapu cha pointi 3 katika sekunde 4 za mwisho kutoka kwa OG Anunoby kuweza kushinda Boston Celtics pointi 104 kwa 103 na kwenda kuokoa msimu wao. Celtics walikuwa wanaelekea kushinda mechi hiyo na kuongoza kwa mechi 3-0 baada ya kupata pointi 2 zikiwa zimebaki sekunde 5 kwa kushinda mechi hiyo katika sekunde ya mwisho. Raptors wamefufua matumaini yao ingawa Celtics wanaongoza mechi 2-1 katika nusu fainali za kanda ya mashariki. Kwa upande mwingine, ukanda wa magharibi, LA Clippers waliichapa Denver Nuggets pointi 120 kwa 97 katika mechi yao ya kwanza ya nusu fainali Alhamisi usiku. Mchezaji nyota wa Clippers Kawhi Leonard alijipatia pointi 29 wakati Paul George na Marcus Morris walipata pointi 19 na 18 kila mmoja. Nikola Jokic wa Nuggets alikuwa mfungaji bora kwa timu yake akimaliza na pointi 15 katika mechi ambayo Denver walionyesha kuchoka baada ya mechi yao kali ya 7 dhidi ya Utah Jazz katika robo fainali. Timu hizo zitakutana katika mechi yao ya pili Jumamosi. Na sasa tugeukie katika tennis. Juhudi za Serena Williams kushinda kombe lake la 24 katika mashindano makubwa ya mchezo wa tennis zinaendelea baada ya kujipatia ushindi wa pointi 6-2 6-4 dhidi ya Margarita Kasparian na kuingia katika raundi ya tatu ya mashindano ya US Open mjini New York. Kwa ushindi huo, Williams aliboresha rekodi yake ya raundi ya pili na kufikia 20-0 katika US Open na sasa atakumbana na Sloane Stephens katika raundi ijayo. Victoria Azarenka alishinda katika mpambano wa wachezaji kutoka Belarus baada ya kumfunga Aryna Sabalenka kwa pointi 6-1 6-3 na kujipatia tiketi ya kuingia raundi ya tatu. Azarenka aliwahi kuwa mchezaji nambari 1 katika mchezo huo, alifika fainali za US Open mwaka 2012 na 2013. Kwa upande wa wanaume, Andy Murray amejikuta akitoka katika mashindano hayo baada ya kufungwa mchezaji nambari 15 katika orodha ya wachezaji bora Felix Auger-Aliassime katika raundi ya pili baada ya ushindi wa seti 5 katika mechi ya raundi ya kwanza iliyodumu kwa saa 4. Murray alionekana kuwa amechoka na kujikuta kila kichapo cha pointi 6-2 6-3 6-4 mikononi mwa Auger-Aliassime kutoka Canada. Na kamilisha michezo kutoka hapa, basi nirudi kwako Mary Mgawe.